Yes, bana, baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa ya dunia, sakata la Luis Jose Miquissone kunako klabu ya soka ya Al Ahly bado linaendelea kushika kasi na baadhi ya watu wakishinikiza kwamba sio mchezaji wa kiwango cha Al Ahly na inabidi atolewe kwa mkopo pale ambapo msimu utamalizika au Al Ahly waweze kufanya biashara ya kumuuza. Na hii inakuja baada ya michuano hiyo ya klabu bingwa dunia kumalizika, kwa sababu tunajua Al Ahly ilikuwa inakosa takriban wachezaji 10 ambao ni tegemeo kikosini. Ukiangalia kuna wachezaji almost 6 walikuwa katika timu ya taifa ya Misri ambayo ilikuwa inashiriki AFCON, lakini pia kuna wachezaji wengine almost kama 4 ama 5 ni majeruhi, wakiwemo kina Percy Tau na wengine ambao wako majeruhi na wengine walikutwa na COVID-19. Kwa hiyo Al Ahly ilikuwa inakosa almost nyota 10 ama 11 ambao ni tegemeo kikosini. Kwa hiyo ikawa ni matumaini makubwa kwamba wale ambao wengine ambao huwa hawapati nafasi wataonesha uwezo wao, lakini kwa Miquissone imekuwa tofauti kidogo kwa sababu alipata nafasi ya kuingia substitution katika mchezo wa kwanza ambao Al Ahly walishinda bao 2-0, lakini hakuweza kuonesha kile ambacho ni matarajio ya watu wengi, lakini pia alionekana kama ameongezeka hata uzito hivi kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wanamsimanga kupitia vyombo vya habari. Na kitu ambacho anakutana nacho Luis Miquissone ni kupingwa ama kutokubalika kuanzia kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa wakimtaka hata kocha Pitso Mosimane kwa nini anampanga Luis Miquissone wakati kuna watoto wa Kimisri ambao wana uwezo mkubwa tu. Kwa mfano, nitakupa mfano, kwa mfano Peter Banda na Jimson Mwinuke, jinsi ambavyo Peter Banda ni mchezaji kutoka nje na Jimson ni mchezaji kutokea ndani. Sasa ingekuwa waandishi wa habari wa Tanzania wanamwataka kocha wa Simba pengine Pablo Franco Martin kwamba kwa nini asimpange Jimson awe anampanga Peter Banda. Hiyo ndo scenario ambayo inamkuta Luis Jose Miquissone. Kuna wachezaji ambao wanacheza the same position na Luis ambao ni wa Misri. Kwa hiyo waandishi wa habari wanatia shinikizo kwamba wale vijana wa Kimisri wapewe nafasi ya kucheza kuliko Luis Jose Miquissone. Na hapo changamoto kubwa inakuwa kwa upande wake, anapata pressures kubwa kupitia social media. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia picha ambazo Luis Miquissone anaonekana na timu katika page ya Al Ahly, zile komenti zake zimeblokiwa zisionekane kwa sababu wamekuwa wakimcomment tofauti na pengine inamfanya yeye aweze kujisikia vibaya kama mchezaji. Kwa hiyo zile picha ambazo Miquissone anaonekana na timu kwamba timu inaondoka ama timu inafanya mazoezi, ikionekana Luis yupo, comment pale chini hauwezi kuzi-access kwa sababu wamekuwa wakizungumza maneno ambayo sio mazuri kwa upande wa Luis Jose Miquissone, na wengi wamekuwa wakimwattack mashabiki wa soka, lakini pia hata hao waandishi wa habari ambao nimeweza kukwambia. Kwa hiyo hiyo ni nafasi pengine ya Miquissone kuweza kutafuta nafasi ya kwenda timu nyingine msimu ambapo utamalizika, lakini the best ni timu ambayo alifanya vizuri kwenye career yake na ameshacheza timu nyingi, ameenda Mamelodi, ameshacheza UD Songo, kuna club nyingine Black Leopards Afrika Kusini ameshacheza, lakini klabu ambayo alionyesha uwezo mkubwa ni klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo why not wasimrudishe katika klabu ya Simba ili aweze kuperform vizuri. Nipe comment yako, nalizungumziaje sakata hili la Luis Jose Miquissone? Je, ungependa kuona akirejesha tena majeshi katika klabu ya Simba baada pia ya Chama kufanya hivyo?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,